Okay bana, leo tunaanzia kwa huyu mama. Huyu mama alikuwa anafanya maongezi na bibi Basma. Baada ya kumkuta Basma yuko pale peke yake, ndipo huyu mama akamkaribisha ndani Basma. Hasa Basma bana alimfungukia mama yote kwamba niko pale nje namsubiria shangazi yangu aitwaye Fatima, kwani tunaelekea kwa mama yangu ambaye yupo gerezani aitwaye Mariam. Jambo hili lilimshangaza sana yule mama, na kisha yule mama akamuuliza kwamba hivi, kama unajua majina kamili yote mama yako, tafadhali nakuomba nitajie ili niweze kufanyia utaratibu mzuri wa kukutana na mama yako aliyeko gerezani. Jambo hili lilimfurahisha sana bibi Basma. Kisha Basma yule bila kusita akamtajia majina yote kamili. Kisha yule mama akampa mtu wa kumsaidia kwenda mpaka kule gerezani alipomwahidi. Huyu ni yule mtu ambaye alitumwa na yule mama. Jambo lile lilimfurahisha sana bibi yule. Sasa kwa upande wa pili, mama yake Basma anaamka huku kichwa kinamuuma vibaya mno, huku akijinyosha, aise, kichwa kinaniuma, aish. Akaja sasa kupata fahamu, akaanza kuta Basma, Basma uko wapi? Basma, Basma, Basma. Mama kabisa niende chumbani kwake. Kwenda chumbani kwake akakuta kama mtu amelala hivi, ila kana wasiwasi kufungua hivi anakuta sio Basma. Basma amesha ondoka. Kisha kafuata huyo mzee akamwambia kwamba wewe mzee, umeona Basma? Eh, ile mzee akamwambia sikiliza, inabidi tumtafute watu wako karibu na Basma. Sasa kwa upande wa pili bana, Basma alikuja kumuona mama yake. Kumuona mama yake Mariam, wote wanalia. Mariam na Basma wote ni wanalia, sababu ni muda mrefu wote wawili hawajapata kukutana. Kisha mama yule anamwambia tafadhali mwanangu, nakuomba usilie, nyamaza. Ila mtoto yule alishindwa kujizuia. Akamwambia kulikoni, umenikumbuka? Akamwambia ndio mama, nimekukumbuka. Sasa kufarijiana, kujuliana hali ile. Mwisho wa siku ile mama akamwambia tafadhali naomba umpe huyo mama simu. Kisha yule mama akaanza kuongea, anambia habari, salama salama, akamwelezea yale yote yule mama. Kisha yule mtoto akarudishiwa simu. Akamwambia mama, ulinifundisha nisiongee na watu nisiojua, ila huyu mtu ameweza kunisaidia mpaka nimeweza kukutana naye. Jambo lile lilimfurahisha sana bibi Basma, na huyu mama yake Mariam naye alifurahi. Ila mwisho wa siku mama mtu alimwambia mwanae ajikaze, asiendelee kulia, kwani kila kitu kitakaa sawa kwa wakati wake. Kisha baada ya hapo wawili wale wakaagana kwa mara ya mwisho, huku machozi yakiwa yanatoka. Sasa kwa upande wa pili bibi akajua hapa pakwenda kabisa ni polisi. Bibi yao amefunga safari mpaka polisi. Hata huku ndani bana, polisi huyu anaitoa kibarua kilichoandikwa na bibie Basma. Kibarua kile kilikuwa kinaonyesha manyanyaso yote bibi Basma anayoyapitia. Afande kusoma bana yale maandiko yote yanaandikwa mle ndani kwenye barua, afande kwa amini, kwani kile kibarua kilikuwa kinaeleza kwamba Basma anastahili kukaa na Mariam, kwani mama yake Siam amekuwa akimnyanyasa kwa muda mrefu. Jambo lile lilimfanya afande aishiwe na power.